Kumsapoti Bacca. Bacca kwangu mimi ni beki bora, ni beki wa timu ya taifa na ndo beki kitasa. Mimi ni shabiki wa mpira mzuri na ninapenda watu kama wale kwenye timu yangu. Mimi timu yangu kama nitaunda timu yangu pekee, nitaweka timu ya watu wagumu tupu. Yani hata kama utapata matokeo lakini lazima kuna viungo vibaki uwanjani. Mimi ni shabiki wa mpira lakini napenda mpira mzuri na watu wagumu kwenye mipira. Yeah.
Kwa hiyo hii siku ya Bacca Day wewe umeiunga mkono?
Yeah, nimeiunga mkono kwa 100% kwa sababu Bacca ni beki kitasa, ni beki mzuri. Yeah, nimeiunga mkono kwa 100%.
Ahly mbele yako alishindwa kupata matokeo, lakini leo hii mbele ya Young Africans vipi wanaweza kupata matokeo?
Mimi namwombea Yanga kwa sababu natamani kuziona timu zetu za Afrika zinasonga mbele na hasa ndo wawakilishi pekee kwenye haya mashindano. Kwa hiyo namwombea Yanga apate matokeo. Kwa hiyo kuna wakati mwingine maajabu yanatokea, timu ndogo kumfunga timu kubwa, lakini nawaombea Yanga wapambane na usio tu mpira ambao wa kwenye midomo. Najua wahamasishaji wamefanya masao watu waje kwa sapoti, lakini mimi oni yangu kwa wachezaji wapambane kwa jasho na damu. Al Ahly ni timu kubwa sana na Al Ahly ni timu ambayo ina kila kitu. Al Ahly wangekuwa hata na uwezo wangechukua ardhi yao wailete hapa waje wapambane na Yanga kwa kutumia ardhi hii. Kwa hiyo Yanga wachezaji wapambane wapate matokeo. Hatutaki huzuni itawale kwa mashabiki baada ya huu mchezo. Kwa hiyo naombea wachezaji kama wachezaji wapambane sana, na mashabiki nadhani wamejitokeza watafanya kile ambacho wamewaita kuja kukifanya.
Shetani salamu umezisikia, anamuombea kweli kweli.
Lakini mimi namuombea afungwe saa 10. Abutuliwe kabisa, yani afungwe hata matano.
Dua la kuku alimpati mwewe. Sisi tumejiandaa, najua mechi ya kwanza tumepoteza, tumeona na sisi tulipopotea, kocha mpya amekuja, kuna vitu atabadilisha, japokuwa tunahitaji muda kidogo. Ya, naamini timu yangu itapata matokeo, ila mimi namuombea yeye ashinde. Natamani kuona Simba na Yanga kwenye hatua inayofuata.
Yaani Benchika mnampa muda
Benchika tunampa muda kutokana na kikosi chetu. Unajua mpira unahitaji usasa sana sasa hivi, mpira unabadilika, mpira umeenda kwenye sharpness. Kwa wachezaji wetu bado kuna vitu vingi hawana. Umeona ukiangalia hata nani physics za wachezaji zilikuwa ziko chini sana. Kwa hiyo tunahitaji muda. Yaani wanasema wahenga, ukitaka kufa, ukitaka uende peponi lazima ufe kwanza. Kwa hiyo lazima tukubali kufa ili kusudi tuende peponi. Yeah.
bwana, wewe unamwombeaje?
Na mimi nataka nikiseme da Yanga Africa timu kubwa. Yanga imeinua timu sasa hivi ligi yetu iko juu kwa ajili ya Yanga. Lakini kipindi Yanga haijaanza kufanya vizuri timu ilikuwa chini. Hii Yanga ni kubwa. Yanga ni nzuri. Kwa kifupi mimi kama leo Simba kwa wazee alionao, wakina Chama, wakina Saido, leo anafungwa. Mimi Simba napenda sawa ilikuwa inafanya nyuma, lakini sasa hivi Simba imeoza. Tukiangalia kipa Manula kaoza, tukiangalia kokote. Mimi nilikuwa namwambia Mediali hao watu wasiwape moyo. Mediali ni sawa sawa na meli ya Titanic ilikuwa inataka kuzama. Kipindi meli ya Titanic inataka kuzama, kuna watumbuizaji walikuwa wanatumbuiza kuwabembeleza marehemu watarajiwa. Sasa ni Mediali anawabembeleza shabiki wa Simba. Simba ni mbovu na Simba inaibisha nchi, inafungwa fungwa na kule inaenda kufungwa magoli matatu. Inafungwa sasa ni timu ile. Inafungwa magoli matatu Simba. Saa 10. Yaani washabiki wa Simba wanunue vitambaa vidogo vidogo mapema kwa ajili ya kufuta machozi saa 2 wanafungwa. So timu Simba amezeeka. Yaani wanagangania wakina Saido, wanamgangania Chama wa nini? Wanamgangania sui nani Enonga. Simba kipindi cha Kagere ilikuwa timu kubwa, timu nzuri, kwa tunaipiga saruti. Angalia Yanga. Tukiangalia Ucho na miaka 11. Tukimwangalia nani huyu hapa kipa wetu ana miaka sui 9. Naongea ukweli sio nachekesha. Mtu mwenye miaka mingi ni Aziz Ki na miaka 19. Watoto wanakimbia kimbia. Mimi nilifungwa kule goli 3 lakini nilikuwa nakimbia kimbia. Lakini hao wamefungwa na Asek. Asek wenyewe amepiga kama mpira amelewa. Baadaye wanakuja kuwekwa. Simba sasa hivi inaibisha nchi, Simba sasa hivi na robo haifiki, na kule inabutuliwa na hapa nabutuliwa na nabutuliwa. Washabiki wa Simba, huyo Mediali ni bora ongea ukweli jameni, washabiki wa Simba kwa sasa hivi Simba yetu ni mbovu, miaka 6 tunaitengeneza kuliko kukaa na wapa moyo kama wale watumbuizaji wa Titanic wanabembeleza marehemu watarajiwa do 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 do, kumbe watu wanakufa kwenye meli. Ndio huo mfano wangu nautoa. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Ahali leo atatuambia barabara mbili, Nyerere Road na Mandela Road, ni ipi barabara kubwa? Ahali atatuambia ni kwa nini mwanamke anaota ndevu. Ahali bora kula akamwangalie Farao. So hapa kwa Mkapa, injinia kukaa pale Yanga ana akili zake timamu. Kwanza injinia akapiga pale, afu tufungwe sisi, mimi nifungwe, natoa hadi. Nitoe hadi nisitoe? Wallahi wa billahi. Ahali akinifunga Yanga, Ahali akinifunga Yanga, ninaomba shabiki wa Simba popote mtaponiona, mnikate mkono au mkatekate na viwembe, na serikali isingilie na ndugu zangu wasingilie. Nina uhakika na nina vithibitisho.
Subiri kwanza. So brother, nina uhakika tunafunga.
Asiongee kitu ambacho hakipo. Mimi nataka kumwambia, unajua ni vigumu sana kumsifu mpishi kuliko mkulima, lakini mkulima ndo anahitaji asifiwe kwa sababu yeye ndo anatuletea mazao ili kusudi mpishi aonekane bora. Ya, mimi hapa bwana, kwa mchezo wa leo Yanga mimi naombea wakomae. Yaani wakomae sana. Al Ahly sio timu ndogo kama ambavyo wao wanaifikiria. Isije baada ya kawa ya mchezo hapa kuna nyimbo moja ambayo ni nyimbo iko kwa faraja pia iko kwa huzuni. Isije ikawa baada ya mechi hapa watu wakawa wanaimba a a a a a a a. Al Ahly ni timu kubwa sana, yani wasichukulie kwa udogo huo. Al Ahly ni timu ambayo ina kila kitu. Umeona eh? Al Ahly kuna mchezaji analipwa karibia dola 100,000 pale, ambayo ukija ukilipa kwa mishahara ya wachezaji wetu timu zetu za Tanzania unalipa wachezaji wote.
Wanajisaulisha. Na kuna mchezaji ametoka Dortmund.
Al Ahly na kila kitu, imekuja mpaka na mapipa ya maji. Na juzi na jana kwenye nani nilikuwepo hapo kwenye nadhani wanapoanza kufanya mechi nani mazoezi walifanya saa 7 mchana. Kwa hiyo hawa Al Ahly hawaogopi joto, hawaogopi baridi, wamekuja yani wamekuja mpaka na maji ya kunywa. Sio, unanielewa? Kwa hiyo wasichukulie tu mchezo ize ize. Mchezo ni mgumu sana. Mimi naombea tu wapambane. Wapambane, wazidi kutia moyo timu, na ukiangalia Yanga katika kundi lake ndio underdog. Ndio timu ambayo haina pointi yoyote, haijakusanya pointi. Nadhani kwenye zile timu tatu haina pointi Yanga. Kwa hiyo nahitaji mimi apambane Yanga, ajichanganye pia na mechi zinazokuja hivyo avune matokeo.
Amezungumzia swala la kupoteza dhidi ya Jwaneng Galaxy hii leo. Ni dhahiri kabisa Simba anaweza kapotea hii leo mbele ya Benchika.
Hapana, mimi naiamini timu yangu, lakini pia kwenye mpira kuna maajabu yake, timu ndogo kumfunga timu kubwa. Inaweza ikatokea pia, lakini kutokana na hali ya wachezaji sasa hivi ukiangalia mechi ambazo hatuna mwendelezo mzuri kwa hizo mechi ambazo tumecheza, nadhani leo sasa Benchika naye ni kuonyesha ule ubora wake, japokuwa sio kile kikosi ambacho tarajiwa. Natakiwa leo anaonyesha kikosi chake na kuvuna pointi kule. Yani kila wachezaji ukiangalia hali ya wachezaji, hali ya mwalimu, wote wana morali ya kupata ushindi kwa sababu ni mechi ya kwanza kwa Benchika na ndio mechi ambayo tulipoteza inafufua matumaini yetu mapya. Ya, kwa hiyo leo ni ushindi.
Umemsikia shetani anachokizungumza?
Huyu hapa kaongelea kuhusu kusajili. Ndugu waandishi wa habari, niwaulize swali. Si kuna watu wana madigrii wamesoma? Haya, Diamond kasoma. Wale waliosoma na Diamond nana na hela. Na imaanisha kwamba Ahly yeye kasajili kwa alivyoongea mabilioni. Mimi nimesajili kawaida, lakini mimi naweza nikawa mkubwa kuliko nani? Ahly. Mambo ya kizamani acha nyuma. Mambo ya zamani yaweke nyuma. Mpira sasa hivi unaongozwa na engineer, rais mwenye akili timamu. Achana na Yanga ndugu yangu, hii Yanga labda engineer ngoke ndo Yanga anaweza kufungwa, lakini engineer awepo Yanga tufungwe haitatokea.
Lakini ameshuka tau.
Engineer
Ameshuka tau hapa.
Prince Tau.
huyo wa Yanga
Al Ahly.
Wa Al Ahly.
asubiri basi, koja kwanza, msicheke. Subiri kwanza, ndo maana nimesemaje? Subiri basi. Huyu aliyoshuka hapa hawezi kucheza mpira.
Tau.
Ndugu yangu, subiri unavyoongelea da Yanga Africa.
Yule aliyoshindikana.
Unavyosubiri unavyoongelea da Yanga Africa, ongelea zile timu za juu kule. Kule Real Madrid, Manchester. Ukiongelea Simba ndio ongelea vitimu vidogo vidogo. Huyu aliyoshuka namfananisha na Onana. Huyu aliyoshuka anakabwa, anapigwa chenga na anafunga. Itafikia hatua mpaka Diarra anapiga mpira mpaka kwenye goli.